Wananchi, kama mnavyofahamu, tuko katika wiki ya utumishi wa umma ambayo huadhimishwa kati ya tarehe 16 mpaka tarehe 23 mwezi wa 6, kwa lengo la kuweza watumiaji wa huduma za sekta ya umma na kuwaelekeza mambo mbalimbali na huduma ambazo zinatolewa na sekta ya umma. Mbiu ya mwaka huu ni kujenga Afrika tunayoitaka kupitia utamaduni wa uadilifu ambao unastawisha uongozi wenye maono hata katika mazingira ya mgogoro. Na kwa kitaifa, maana ya Tanzania, kauli mbiu yetu ni kuheshimu tofauti ya nyenzo za kuimarisha misingi ya utawala wa umma ulio adilifu. Lengo ya wiki ya utumishi wa umma ni nini? Lengo ya wiki ya utumishi wa umma kwanza kabisa ni kuwasikiliza watumishi wa umma, kujua changamoto zao wanazokumbana nazo katika utendaji wao wa kila siku, kujadiliana kwa pamoja na kutafuta suluhu ya matatizo walionayo kwa pamoja. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kukaa na watendaji wetu na kuwaeleza nini matarajio ya taasisi, lakini pia kusikia kutoka kwao kwamba wana changamoto gani katika kutekeleza majukumu yao. Lakini la pili ni kukutana na wadau wetu tunaowapa huduma. Kwa mfano, katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere tunao abiria, lakini pia tunao wadau wanaotoa huduma za kibiashara katika kiwanja hiki. Kwa hawa nao tunakutana nao kujua wana changamoto gani katika utoaji wa huduma zao. Na kwa upande wa watumishi nao wanaweza wakafika katika banda hili, lakini pia viongozi wanaweza kuwafikia pia katika maeneo yao ya kazi ili kujionea hali halisi ya kimazingira ambayo watumishi wanafanya. Letu ni kutekeleza kauli mbiu ya serikali ya kutoa huduma bora kwa abiria na kuondoa changamoto zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana katika banda hili ambalo limesheheni vipeperushi mbalimbali vinavyotoa taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa hapa kiwanjani, lakini pia mtajifunza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujua taratibu za pesa abiria, na pili mtajifunza nini ni wajibu wa msafiri anapokuwa katika kiwanja hiki. Kwa hiyo mimi niwakaribisheni sana ili muweze kujifunza huduma zetu, na naamini tutakapofika katika banda hili mtakuwa mtaelewa mambo mengi zaidi, na nyinyi mtakuwa mabalozi wetu kwa watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine watashindwa kufika katika eneo hili. Hata baada ya wiki ya utumishi wa umma, sio kwamba inakuwa ndio mwisho wa kupokea maoni na kusikiliza matatizo ambayo yanakuwa yanawapata watendaji au wasafiri na wadau wetu. Kwa hiyo msichoke kuwa pamoja nasi wakati wote. Mnaweza mkatembelea website yetu ili kujaribu pia kuona huduma tunazotoa, lakini pia pale katika website kuna linki ambayo unaweza ukaweka maoni yako na kutoa au kueleza matatizo ambayo unakuwa unakutana nayo katika eneo hili unapokuwa unasafiri. Website yetu ni www.jnia.go.tz.